Karibu msikilizaji katika sehemu ya 9 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Dakika 98. Katika sehemu tulikuwa tumeishia pale ambapo Jaji Dr. Getruda Mali Mayo Magumu alikuwa amekwenda kwa Dr. Mariam ambaye ni mama Dr. George Daktari na kwenda kufanya naye maongezi. Akaanza kumwambia kwamba jana usiku watu unaoshirikiana nao walikuwa wamekuja kwangu kutaka kujua ukweli kuhusu wapi alipo mumeo. Ndio maneno pekee hayatatosha, nikawa nimewapeleka mahali. Na walichoniambia ni kwamba natakiwa kuja kukuambia mimi mwenyewe kwa sababu kama watakwambia wao hautaweza kuwaelewa. Jaji Dr. Getruda Mali Magumu alikuwa amemwambia Dr. Mariam ambaye moyo wake ulianza kwenda mbio. Hakujibu chochote kwa dakika nzima. Alichofanya ni kumuonesha ishara kwamba anaweza kuendelea kumwambia tu wapi alipo mume wake. Jaji alimwambia kama atamwambia kwa maneno haitatosha, mpeleke alipokuwa amepeleka wenzake ili na yeye pia akaelewe vizuri zaidi. Dr. Mariam hakutaka hata kurudi ndani kujiandaa. Aliingia kwenye gari lake na safari ya kwenda lilipo kaburi la Dr. George ilianza. Ilianzia hapo hapo nyumbani kwa mkewe. Kilichoendelea msikilizaji, basi ungana nami kwa uzuri kabisa ndani ya sehemu hii hapa ya 9 msimu wa pili. Director nikiwa niko nyuma ya mic, lakini pia vile vile George Daktari SR ndo ambaye ni mtunzi wa simulizi hii nzuri kweli kweli inayokwenda kwa jina la Nani Anahusika, dakika ya 98. Tunaendelea msikilizaji kujua nini kiliendelea. Dr. Mariam alikuwa mkimya sana ndani ya gari, mara kadhaa alionekanika kujinamia chini akiegemea mkono wake. Dereva wake aliendelea kulifuata gari la mbele alilokuwa amepanda Jaji Dr. Getruda Malimawe Magumu. Walitoka kabisa nje ya jiji la Dazul, kwa mbali waliuona mji mdogo wa Niamapo na safari yao ikawa imeenda mpaka mji mdogo watu walipo. Mapigo ya moyo yalikuwa yanadunda kwa nguvu kama moyo unataka kuchomoka baada ya kuona wanaingia porini. Gari zilitembea taratibu kutokana na barabara ya vumbi kuloa na kuwa na tope. Walifika sehemu gari zisingeweza kuendelea na safari. Walishuka na kushika kijia kilichokuwa kinaingia ndani ya pori hilo. Jaji Dr. Getruda Malimagumu alikuwa ni mwenyeji wa eneo hilo, hawezi kupotea usiku wala mchana. Dr. Mariam akabaki nyuma kabisa huku akionekanika kuwa na wasiwasi mkubwa juu ya kile ambacho alikuwa anaenda kuoneshwa. Safari yake ikaishia kwenye kaburi lile lile ambalo watu walikuwa wameletwa usiku uliopita. Dr. Mariam alisikia kizunguzungu baada ya kusoma jina la mtu aliyekuwa amezikwa kwenye kaburi hilo. Mlinzi wake alimdaka kabla hajafika chini. Alichokiona sio alichotarajia kukiona. Fahamu zilimtoka na kubaki kimya kwenye mikono ya mlinzi wake. Kilichoko mbele yake kilitisha kweli kweli. Tukitoka hapo msikilizaji, tunaenda ndani ya Bangui Kal. Jiji lote lilikuwa kiza baada ya umeme kukatika. Mitaa ilikuwa kimya na kelele za milio ya risasi ilikuwa inatoka kwenye ngome ya kundi la wahuni la Gaga. Ilisikika mbali kutoka eneo hilo. Mtaa wa Iwado ambao ndipo nyumbani kwa Pogo, kwenye moja kati ya nyumba za mganga wa jadi, Sango alikuwa amelala kwenye mkeka. Mganga alikuwa anaweka dawa kwenye vidonda taratibu taratibu. Pembeni alikuwa amekaa Kiota na Pogo wakiwa wameegemea ukuta huo wa tope na miti. Sango alikuwa kimya wakati dawa hiyo ikiwa inamuingia taratibu kwenye vidonda vyake. Mganga alipomaliza alitoka nje ya kibanda hicho akiwa na bakuli la dawa. Zilipita dakika takribani 5 akarudi akiwa na bakuli lilokuwa na dawa. Alimwekea dawa hiyo Pogo kwenye bega lake. Kiota aligundua dawa hiyo ilikuwa inawapa usingizi haraka sana ndugu zake hao. Mganga alipotoka nje alitoka naye ili amuulize alilokuwa nalo. Umegusa damu ya yule kijana. Vipi, inapoa au bado ni ya moto sana? Kiota aliuliza swali la kitiba kisha akawa amesubiri jibu kwa mganga huyo ambaye alionekanika kufikiria jambo kichwani kwake. Damu yake ni ya moto sana. Ni kama ndio inaanza kuchemka. Anaweza kuwa na maisha marefu sana iwapo kama ataepuka vyuma kumgusagusa namna ile. Mganga alijibu kwa sauti yake ya kukwaruza kwaruza. Kiota akainamisha kichwa chake chini huku mikono yake ikiwa inaenda kiunoni. Alimtazama mganga kwa umakini maana anawajua waganga namna alivyo na porojo. Kwa nini unasema ana maisha marefu? Moyo wake ni mwepesi sana. Hana kitu chochote kile moyoni mwake. Anaonekana mtu ambaye anasamea haraka sana. Niamini mimi, hana chochote kile moyoni mwake. Umejuaje? Nimejaribu kupima uzito wa moyo wake na uzito wa nyoya la kuku. Nyoya la kuku limeuzidi uzito mbali sana. Hii ni ishara kuwa hana chochote kile moyoni mwake. Kiota akashusha pumzi kisha akamegeuka na kurudi ndani ya kibanda.
Kibatali kilichokuwa kipo sakafuni kilikuwa kitu pekee ambacho kilichokuwa kinaleta mwanga ndani ya chumba hicho. Pogo alikuwa ameshalala, hivyo Kiota alibaki peke yake akiwa ameegemea ukuta. Kila alipokuwa anamtizama Sango alikuwa anapata kumbukumbu za namna jinsi alivyokuwa ametoka mbali na mtu huyo. Toka alipoanza kumfundisha kukunja ngumi, namna alivyokuwa hawezi hata kupiga push-ups 10. Mara nyingi ambazo Sango alikuwa anataka kuachana na mazoezi kutokana na ugumu wa kujifunza mapigano, homa kali zilizokuwa zinamzingua mara kwa mara kutokana na mwili kuwa mgeni wa mazoezi. Kama utachagua kurudi kwenu kwenda kulipa kisasi, basi nitahakikisha kwamba nakufikisha kwenu. Wewe ndiye rafiki yangu wa kwanza kwenye maisha yangu, lazima tu nikutunze kwa nguvu zote. Kiota kaongea mwenyewe kwa akiwa analaza kichwa juu ya tofali dogo la udongo lililokuwa pembeni yake. Kwenye mkeka mdogo naye alijilaza hapo kutafuta usingizi wa muda mchache ambao ulikuwa umebakia usiku huo. Alikuwa amechoka sana, hivyo usingizi haukutumia mbio nyingi kumkamata na kumwangusha chini kwenye dunia ya njozi. Walala fofofo kwenye kibanda hicho cha mganga. Ulikuwa ni usiku baada ya Sango kusambaratisha kundi lote la Gaga. Vijana wachache wa kundi la Gaga walikuwa wamekimbilia mtaani baada ya kuhisi kuona mzimu ulikuwa ukiwachabanga wenzao. Kila aliyebahatika kuruka ukuta na kutoroka akaingia mitaani alikuwa anakimbia kama mwendo wazimu. Kifo huwaga kinatisha sana, ndio maana watu wanakikimbia mno. Yule sio binadamu. Namna alivyokuwa anakuja kwa kasi sijawahi kuona. Halafu alipokuwa ameshika shoka ndo ikawa ni balaa. Yaani alivyotupa kama anarusha mawe. Aliyempatia shoka ndiye aliharibu kila kitu kabisa. Yaani yeye ndiye ambaye ametumaliza yani. Ameona aliyemkata na panga mgongoni ndiye ambaye ameharibu kila kitu. Kama ingejua yuko vile tungekimbia tu kama kiongozi yani. Hii sasa naogopa kutoka nje, nitakutana na ule mzimu. Sijui Pogo ameutoa wapi ule ese. Pogo ile mchawi sana. Alafu ana hasira za kupotelewa na mjomba wake yule. Hivyo mimi nilijua tu akija hapa linaenda kuwa za Hamite. Kiongozi sijui kama atakuja kukanyaga tena hapa mjini, maana ninavyomjua Pogo hili jambo halijatimia kabla hajamramba kichwa kiongozi. Tunaweza tusimuone tena kwenye maisha yetu kwa sababu najua atakuwa ameenda mbali sana na hapa. Tutulie tu humu ndani ese, huko nje kama Pogo anapitisha msako anatusaka na adhabu yetu itakuwa ni kifo tu. Vijana wawili wa kundi la Gaga walikuwa wanajadili pamoja kilichotokea na kile ambacho walikuwa wanataka kufanya. Vijana wawili ambao walikuwa ni kaka na mdogo wake wa familia moja walikuwa wanazungumza wakiwa wamerudi nyumbani kwao usiku wa siku hiyo. Wazee walishangaa kurudi nyumbani kwa watoto wao ambao walishapakimbia nyumbani kwa kisingizio cha kwenda kutafuta, kumbe walikuwa kwenye kundi la wahuni. Maneno ya Pogo kuwa na zimu ambalo lilifeka watu ndani ya kambi ya Gaga yalianza kusambaa mtaani. Watu walisimuliwa namna zimu hilo lilivyokuwa linapiga shoka za nguvu kweli kweli. Maneno yakasambaa na kufika kila kona ya mtaa wa jiji la Bangui. Umaarufu wa Pogo ukazidi kukua ndani ya jiji hilo. Turudi ndani ya gereza la Ngaraba. Komando Donald Korisi alikuwa ameshajipanga kufanya kitendo cha ajabu gerezani hapo. Alitaka kumteka Dr. Hilda kisha amlazimishe Sango kujiua baada ya kujaribu kupigana naye kwa mara mbili, lakini ilishindikana. Akiwa ameshapanga kila kitu, asubuhi ya siku hiyo akiwa bado amelala kitandani, alishtuka baada ya askari magereza wanne kuingia ndani ya chumba hicho. Alisimama haraka sana na kutaka kujua alikuwa amefuata nini ndani ya chumba hicho. Askari hawakumjibu chochote kile, walimpa amri aongozane nao. Walitoka ndani ya chumba hicho, walienda mpaka kwenye chumba cha mahojiano na wanasheria. Kulikuwa na meza kubwa na viti viwili. Askari hao baada ya kumfikisha ndani ya chumba hicho walitoka kwenda kuendelea majukumu yao. Ilikuwa ni asubuhi sana, hivyo alisikia sauti za wafungwa wenzake ambao walikuwa wanawahi kutoka kwenda nje kulipata jua la asubuhi. Akiwa anawaza nani ambaye kamleta hapo, sauti ya viatu vilivyokuwa vinachora na sakafu ilifika kwenye masikio yake. Macho yake ilielekea kwenye mlango wa chumba hicho. Kama alivyotarajia, mtu huyo alifungua mlango na kuingia ndani. Sekunde chache za mtu huyo kuingia ndani ya chumba hicho zilitosha kabisa ukifanya chumba hicho kunukia kama alivyokuwa ananukia yeye. Harufu nzuri ya marashi ya mtu huyo aliyekuwa ameingia hapo ilimfanya Komando Donald Korisi kutambua kwamba mtu huyo hakuwa ni wa kutoka hapa ndani. Alitoka nje ya mazingira hayo, tena inawezekana ikawa ni mbali sana na mazingira aliyokuwa amezoea. Machoni mwake alikuwa ni mtu mgeni kabisa, hakuwahi kumuona popote pale kabla ya hapo. Mtu mrefu, mpana, mweusi wa kawaida na umri wake ulikuwa ni wa siku za kushiba, japo hakuwa na mvi kichwani kwake. Meno aliyovaa ilimpa tafsiri nzuri kuwa mtu huyo alikuwa makini sana. Alizunguka ndani ya chumba hicho kwa dakika mbili nzima bila kusema chochote kile.
Akiwa anatizama chini kupitia dirisha kubwa la chumba hicho kilichokuwa ni ghorofa ya kwanza, aliingiza mkono kwenye koti la suti yake kisha akawa ametoa pakiti ya sigara. Aliitupa ikatua mezani na Donald Collins aliizuia isiende chini wakati ikitaka kuseleka kwenda chini. Sport SM aliitambua vizuri kuwa ni sigara kutoka nyumbani. Mzee huyo alirusha kiberiti cha gesi. Donald Collins alidaka kisha akachukua sigara moja akawasha haraka sana na kuanza kuvuta. Alivuta sigara haraka sana ndani ya dakika 5 tu. Ni kama vile mzee huyo alikuwa anatambua namna kijana huyo alivyokuwa na arosto ya kuvuta sigara. Huu ni mwezi wa ngapi upo hapa? Mzee huyo aliongea huku akiwa anajikooza kuweka koo lake sawa. Donald Collins ambaye alikuwa anawasha sigara nyingine wakati huo aliacha kufanya hivyo na kumtazama mzee huyo. Zinatimia siku 103 kesho tutakuwa ulikuwa umepewa nafasi ya kuja kufanya kazi ambayo naamini uliona nyepesi sana. Ila ulipofika huku na mpaka hapo ulipo unaelewa mwenyewe kuwa Dr. George kwa sasa hivi ni miongoni mwa viumbe hatari sana. Wewe ni nani na kwa nini unatoka maneno hayo? Nimekutajia idadi ya siku ambazo umekaa hapa. Unapata wapi ujasiri wa kuniuliza mimi ni nani kama mdogo wako na unaacha kunipa heshima yangu? Na kwa vipi heshima yako na wewe hujajitambulisha kama wewe ni mtu fulani fulani? Utapata nafasi ya kuweza kunijua siku moja. Kwa sasa hivi nataka nikupe tu majukumu mapya. Nyumbani ilisharudi taarifa kwamba umekufa kwenye shambulizi la waasi lilikuwa limefanyika wiki iliyopita. Sasa kilichobaki kwako kwa sasa hivi ni kufanya kile ambacho tutakuagiza kufanya. Sikuelewi, nyumbani umewaambia nini? Kutoka sasa utaungana na Dr. George kwenye harakati zake za kurudi nyumbani. Unatakiwa kuwa naye bega kwa bega mpaka nitakapokuwa nimebadilisha majukumu niliyokupa. Asiwezi kufanya hiyo kazi. Mimi nitafanya kilichonileta hapa gerezani, kisha nitaondoka kurudi nyumbani. Donald Collins alijibu kwa dharau huku akiwa anawasha sigara nyingine. Mzee akatabasamu kisha akawa amesogea kuja kukaa kwenye kiti kilichokuwa mbele ya kijana huyo. Nisikilize vizuri sana. Nafasi ya kuongea vizuri ulikuwa nayo toka mwanzo. Ni wewe tu ambaye ulikuwa unazunguka zunguka hapa. Mtu aliyekupa hii kazi sisi tunamtafuta kwa udi na uvumba. Kwa sababu alipokupa tu hii kazi, dadako alipotea kwenye mazingira ya chuoni anaposoma wiki 2 baada ya wewe kuja hapa. Wazazi wako pia walipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Hilo linakupa jibu gani? Naamini vipi maneno yako? Au utaamini kwa sababu nitakupa nafasi ya kuongea na familia yako, watakusimulia kilichotokea. Fanya hivyo sasa, naweza kukuamini wapo kama itakuwa kweli. Wazazi wako na dada yako walirejea uraiani masaa 17 baada ya taarifa yako kufika ndani ya jeshi lako kwamba umekufa kwenye shambulizi la waasi. Ni wazi kwamba walikuwa wameshikiliwa na watu waliokuwa wamekupa kazi. Walifanya hivyo ili ukifanikiwa kufanya hii kazi, ukirudi nyumbani wangekupa masharti magumu sana kuwapata ndugu zako. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu wanahangaika kuweza kuficha ukweli juu ya mauaji ya Rais Mabelo Babuzi Bazozina. Gharama yake inazidi kuwa kubwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa nini wafiche ukweli? Muuaji si huyu hapa ndio kama nimemfuata hapa gerezani? Au kuna jambo jingine nyuma pazia? Donald Collins akauliza swali hilo kwa mshangao mkubwa sana. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kusikia kwa Dr. George hakuwa anahusika na mauaji ya rais huyo yaliyokuwa yametokea miaka 6 iliyokuwa imepita. Mhusika wa mauaji ya rais sio huyo kijana. Wahusika wapo na ndio watu ambao waliokutuma uje hapa. Huyu kijana alifanya hivyo kwa sababu tu alitaka kuinusuru familia yake na tabu ambazo ili alikuwa anapitia kwa wakati ule. Ila mhusika mkuu yupo na tunamtafuta kila sekunde inayokwenda kwa Muumba. Bahati yake ni kwamba ametanguliza watu mbele alafu yeye amejificha gizani kwa muda mrefu sana. Hivi sasa tumemkaribia sana na ameamua kujificha moja kwa moja. Hapigi simu wala hatumi ujumbe wote ule. Anaogopa kunaswa kwenye mikono yetu. Samahani sana. Hebu naomba kujua wewe ni nani? Unawasiliana na mtu kama mimi, nimesafiri kilomita nyingi sana kufika mpaka hapa kwa ajili ya kuweza kukuambia mambo kama haya. Nitakutembelea tena wakati mwingine kwa sababu ni wakati wako kuzungumza vizuri na Dr. George. Ni mtu mzuri ambaye atakueleza watu wabaya ni akina nani. Yeye hana ubaya wote ule. Mzee akasimama kwenye kiti alichokuwa amekaa kisha akawa ametoka kwenye chumba hicho. Donald Collins alibaki akiwa amekaa akiwa anatafakari maneno ya mzee huyo. Mlango ulipofunguliwa tena ndipo alipokumbuka kuwa mzee huyo alimwambia kwamba atazungumza na familia yake, lakini hakufanya hivyo. Mmoja askari alikuwa amemleta hapo alikuwa amekuja kumuongoza kutoka nje ya jengo la utawala. Donald Collins alificha sigara na kibiriti chake cha gesi kwenye mifuko ya suruali yake kisha akatoka kwenye chumba hicho akiwa na mawazo mapya kabisa. Dunia iliendelea kumfunulia siri nyingi ambazo hakuwahi kabisa kuwaza kwamba anaweza kuzitambua akiwa yuko hai. Anakumbuka namna alivyokuwa ameshangaa kujua Dr. George yupo hai.
Leo alikuwa anashangaa kuambiwa Dr. George hakuhusika na mauaji yale. Leo ndo aliamini kuwa dunia bado ina siri nyingi ambazo zikifunuliwa binadamu unaweza kushangaa sana. Hata kwa muda wako wote uliobaki wa kuishi hapa duniani na zikabaki nyingine nyingi tu ambazo hutapata nafasi ya kuweza kuzisikia. Donald Collins alikuwa kwenye mshangao kwa sasa. Swali ni je, Donald Collins atakubali kuungana na Sango kwa safari ya kurudi nyumbani au ndio ataendelea kilichomleta gerezani? Tuendelee kufuatilia msikilizaji sehemu hii ya 9 ya msimu wa pili wa simulizi dakika 98. Nani anahusika? Hali ya gereza ilikuwa ya utulivu mkubwa. Wafungwa walikuwa wameshaanza kujiuliza ni wapi walikuwa wameelekea. Pogo na Sango hawakuonekanika kwa siku mbili sasa. Donald Collins alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua ni wapi alipo Sango. Majira mchana akiwa ametoka kula akarudi ndani ya chumba chake, alimwona Dr. Hilda kwa mbali akiwa anatembea kwa kasi. Alikuwa upande wa utawala, lakini Donald Collins hakuona hatari ya kutamani kumfuata na kumuuliza juu ya wapi alipokuwepo Sango. Aliwatazama askari ambao walikuwa wako lindoni maeneo hayo na wao walimtizama. Alikaza moyo na kufuata upande aliokuwa ameenda Dr. Hilda. Alimuona kwa mbali akiingia kwenye chumba kimojawapo kilichokuwa kipo mwishoni kabisa. Donald Collins alitembea taratibu ili asije akashtua jeraha lake la nyonga. Alifika mpaka mlangoni na kusimama hapo. Kutoka ndani ya chumba hicho alimsikia mkuu wa gereza akiwa anataja jina Sango, lakini hakuelewa ni nini kilichokuwa kinazungumziwa hapo. Alizungumza lugha ya Sango ambayo ilikuwa ni kitendawili kwenye masikio ya Donald Collins. Akiwa amesimama hapo, Dr. Hilda alisikika akiwa analia kwa sauti ya chini sana. Japo hakuelewa chochote, ila alimsikia mkuu wa gereza akimbembeleza daktari huyo. Dr. Hilda ambaye alikuwa kwenye hisia kali sana alijikuta akiwa anatumia lugha ya Kiswahili kulalamika, aliyofanya Donald Collins kuishiwa nguvu mpaka akataka kudondoka. George, upo wapi baba? Upo wapi baba wewe? Mimi sitaki kuamini kama umefutika kwenye uso wa dunia ukiwa haujaniaga. George, usiondoke bila kusema kwa heri. Nina mwanao George, Sango wewe. Kilio cha mtu mzima kilisikika kutoka kwenye chumba hicho ambacho Donald Collins alishagundua kuwa ilikuwa ni ofisi ya mkuu wa gereza. Masikio ya Donald Collins hayakutaka kumwaminisha kuwa alichokuwa anakisikia ni sahihi. Alibaki amezubaa tu hapo mpaka askari mmoja alipokuwa amekuja kumkumbusha kuwa aelekee upande wa wafungwa, kusimama hapo zaidi kungemletea shida zaidi. Akaondoka hapo kinyonge sana, huku moyo wake ukiwa umejaa maswali kama kweli Sango alikuwa amefutika duniani au masikio yake yalikuwa amesikia vibaya. Turudi nchini Tanzania. Dr. Mariam alikuwa ameanguka kwenye mikono ya msaidizi wake, alipatiwa huduma ya kwanza. Baada ya nusu alikuwa ameweza kuamka na kushangaa alikuwa yuko wapi eneo ambalo walikuwa wamezungukwa na miti namna hiyo. Akili yake ilipokaa sawa alikumbuka kilichokuwa kimemfanya mpaka kudondoka na kupoteza fahamu. Ilikuwa ni kuliona kaburi lenye msalaba wenye jina la mumewe. Mwili baridi kali na kusisimka alipokuwa amemwona Jaji Dr. Getruda Mali Mawe Magumu. Jaji huyo aliyekuwa amepiga magoti mbele yake alimgusa shavuni. Pole sana. Kama ningejua kuwa utapitia hali kama hii, nisingekuleta huko. Mbobezi huyo wa sheria alimwambia Dr. Mariam ambaye alikuwa amegeuza shingo yake kutazama tena msalaba ambao ulikuwa na jina la mumewe. Alinamisha kichwa kuonesha namna gani jambo hilo lilikuwa linamtia simanzi. Tunaweza kusogea mahali tukazungumza mimi na wewe? Jaji alimuuliza Dr. Mariam ambaye aliitikia kwa kutikisa kichwa chake juu chini. Alimuinua na kumpa mkono kisha akawa amesogea mbali kidogo na eneo hilo ambalo kila mmoja aliacha walinzi wake. Leo unaloliona ni tuta kama yalivyo matuta mengine ya viazi. Mumeo hakuzikwa pale. Jaji Dr. Getrude Malimawe Magumu alimwambia Dr. Mariam ambaye alishtuka kusikia kitu kama hicho. Alimwomba arudie kauli ambayo alikuwa ameisema na jaji akawa amerudia kauli yake kwa sauti ya kujiamini zaidi. Kama hajazikwa pale, amezikwa wapi sasa mume wangu? Mume hajazikwa, bado yupo hai. Yupo hai wapi? Ni hapa duniani? Dr. Mariam alimuuliza jaji swali ambalo lilikuwa linaonyesha wazi ni namna gani mwanamke huyo alikuwa amechanganyikiwa. Ndio hapa duniani, ila ni mbali sana kutoka hapa tulipo. Kama ni hapa duniani, hakuna umbali. Naweza nikafika hata huko kwenye bahari kuu kama nitakuwa na uhakika wa kuweza kuiona sura yake tena. Niambie ni wapi alipo. Kuna gereza lifungwa, ila hii siri ni ya watu wawili tu. Hivyo nikikwambia wewe utakuwa ni mtu wa tatu. Siri ukaitunze kwa ajili ya usalama wa mumeo. Watu wanaitaka roho yake kila inapoitwa leo. Sijui umenielewa napokuwa nakwambia uitunze.
Naelewa, si unamaanisha kwamba nisimwambie mtu yoyote yule? Wewe niambie, mimi siwezi kufanya chochote kile ambacho kitahatarisha maisha ya mume wangu. Siwezi kufanya hicho kitu hata kama nitapewa chochote kile. Siwezi. Dr. Mariam akasisitiza ambiwe siri hiyo yeye hawezi kuitoa popote pale hata kama atapewa kiasi kikubwa cha pesa. Jaji Dr. Jetruda Malima Magumu alikuwa ameshusha pumzi na kumtazama usoni mwanamke mwenzake. Mumewe amefungwa kwenye gereza linaloitwa Ngaraba, lipo jijini Bangui nchini Afrika ya Kati. Yupo hai mpaka leo hii. Hivi ninavyozungumza mimi na wewe. Ila kwa sasa hivi amebadilika sana. Gereza limembadilisha na kuwa mwanaume tofauti kabisa na vile ambavyo alivyokuwa mwanzo. Dr. Mariam machozi yalimtoka alipokuwa amesikia kauli ya jaji huyo. Hii ilikuwa ni furaha kujua palipo mume wake. Alihisi wepesi mno moyoni mwake. Alikuwa kama ametoa mzigo mzito ambao alikuwa amebeba kwa siku nyingi sana. Kwa hiyo yupo hai inatosha. Kifungo changu kitakapokuwa kimefika tamati nitaelekea huko kwenda kumuona. George anaweza kubadilika kwenye macho ya watu wengine wote, ila kwenye macho yangu mimi atabaki kuwa yule yule. Ndivyo ilivyo mwanamke ukimpenda mwanaume. Yaani unakuwa mvumilivu zaidi ya mke wa mlevi. Jaji Dr. Getrude Malima Magumu aliongea kauli ya utani yenye ukweli ndani yake. Walijikuta akiwa anacheka kwa pamoja. Walizungumza mengi siku hiyo. Jaji alimsimulia mambo mengi ambayo yalikuwa nyuma ya ukweli wa mumewe kukubali kuvaa mabomu na kulipuka na kesi ambayo hakuhusika nayo kabisa. Baada ya muda alikuwa ameondoka huko porini. Urafiki ulikuwa umezaliwa kati yao. Dr. Mariam alifika nyumbani kwake akiwa ana nafuu ya maumivu ambayo yalikuwa moyoni. Aliingia ndani akapitiza chumbani moja kwa moja. Cha kwanza ilikuwa ni kuhifadhi kumbukumbu ya maneno yote ambayo aliambiwa na Jaji Dr. Jetruda. Baada ya hapo alikuwa ameanza kuhangaika kudukua mfumo wa taarifa za gereza hilo. Alitaka kuhakikisha kama kweli mumewe alikuwa yuko ndani ya hilo gereza. Kazi kubwa ambayo ilichukua zaidi ya masaa 10 akiwa mbele ya kompyuta yake. Kutoka chumbani kwa Dr. Mariam alisikia akimshukuru Mungu kwa mambo makuu ambayo alikuwa ameyatenda kwenye maisha yake. Ilikuwa ni baada ya kufanikiwa kudukua taarifa za muhimu za gereza hilo na kupata jina la mume wake na picha zake alizokuwa amepigwa mara kadhaa akiwa gerezani hapo. Machozi ya furaha ya kukauka usoni kwake, alifurahi sana kumuona mwanaume huyo baada ya miaka 6 kupita bila hata kupata taarifa yoyote ile inayomhusu. Tukirudi upande wa Dr. Royce ashaanza kujipanga na kuanza kuunda kundi lake baada ya kuona kiongozi anajiita 880 kutokomea mitini na kuwa kimya kwa muda mrefu. Alianza kuunda kundi lake ambalo upande wa watu hatari ulikuwa unaongozwa na mdunguaji hatari maarufu kwa jina la Mzee wa Engo. Mzee wa Engo alikusanya vijana wa kazi kwa pamoja, wakawa chini ya mkurugenzi mkuu wa TISS aliyefanya maamuzi ya kuwa mafia. Ilikuwa ni mbinu ya kujilinda dhidi ya chochote ambacho kingekuwa kinakuja hapo mbele yake. Usiku wa siku hiyo kwenye hoteli moja ya nyota 5, Dr. Royce alikuwa amekutana na Dr. Cecilia kwa ajili ya kuweza kupitia taarifa muhimu za familia ya Dr. George. Ndani ya chumba cha hadhi ya watu wa muhimu waliingia kama wapenzi, ila walikuwa na mazungumzo yao ya kawaida tu ambayo yalikuwa yanahusu sana ndugu wa Dr. George. Dada yake anayempenda sana kuliko wote anaitwa Dori. Aliolewa na mzungu mmoja raia wa Uganda, hivyo anaishi jijini Kampala kwa mwaka wa 14 sasa. Ila pia kuna huyu ambaye yupo karibu na wifi yake anaitwa Rosie. Huyu pia unaweza kuiba taarifa zake na ukawa nazo zikawa na msaada huko mbeleni. Dr. Cecilia akaendelea kuiandika familia ya Dr. George kwa rafiki yake msaliti. Dr. Royce alikuwa anataka taarifa za watu hao ili ajue namna ya kuweza kumuumiza zaidi rafiki yake huyo kama kuna siku atarudi na atataka kushindana naye. Unatakiwa kuwa na mlinzi binafsi kuanzia sasa. Mambo yanaweza kuwa magumu sana siku sio nyingi. Mimi siogopi chochote kile. Kama atakuja kwangu basi nitampokea kama alivyokuja. Na pesa hivi sasa, Mburukenge kama yeye hawezi kabisa kunisogelea. Useme hivyo, mimi pamoja na uwezo wangu wote bado nahangaika. Itakuwa wewe. Kila mtu anawaza lake. Maji tulishavulia nguo, sioni sababu ya kuweza kuogopa ubaridi wake. Tuoge tu tena bila hata kuogopa. Ni sawa, lakini tahadhari ni muhimu sana. Tutazungumza wakati mwingine. Acha niwe kupumzika, maana nilikuwa na kijana leo mchana amenichosha sana. Dr. Cecilia aliongea kwa dharau huku akiwa anainuka kwenye kiti alichokuwa amekaa. Dr. Royce alimsisitiza awe makini sana kwa sababu Kama Dr. George ataweza kufika nchini kwao atakuwa ametoka kuzimu, hivyo haoni nafasi yao kuweza kumweza mtu huyo. Dr. Sisi akaondoka na kumwacha kijana huyo akiwa anakusanya karatasi zake ambazo alikuwa ameandika mambo mengi sana kumhusu Dr. George. Alikuwa rafiki yake wa karibu, ila hivi sasa alikuwa anajiandaa kupambana na mtu huyo iwapo kama atarudi nchini kwao. Alipomaliza kukusanya vitu vyake na kuviweka ndani ya begi lake, akatoka kwenye chumba hicho huku simu yake ikiwa iko mkononi. Alikuwa peke yake, mtu asingeweza kujua kama kijana huyo alikuwa ni kiongozi wa TISS. Simu yake ilianza kuita na kumshtua kutoka kwenye mawazo. Alitazama kioo cha simu yake, mpigaji alikuwa ni namba ambayo ilikuwa imehifadhiwa kwa jina ambalo hakuwa na kumbukumbu nalo. Bubelwa. Huyu mtu ni wa wapi? Dr. Royce alijiuliza mwenyewe kwa akiwa anageuza na kurudi ndani ya chumba alichotoka ili kuzungumza na simu hiyo. Alifunga milango na kuwasha simu nyingine ili kurekodi sauti ya upande wa pili wa simu hiyo. Alipokea na kuweka sauti ya juu ili isikie vizuri. Upande wa pili ulikuwa kimya kwa dakika nzima, ndipo mtu huyo alisikika akiwa anasema, "Habari yako kiongozi." Sauti ya mtu huyo ilisalimia na kumfanya Dr. Royce kuwaza ni nani huyo. Alimuita kiongozi na namba yake ilikuwa imehifadhiwa kwenye simu. Samahani sana kwa simu ya usiku. Ni mimi ambaye nilikuwa nimetumwa kuletea barua siku ile. Bahati mbaya sana nilikuwa na haraka hivyo hatukuweza kuonana. Mtu huyo alikuwa amezidi kumshtua Dr. Royce ambaye alikuwa ameongeza umakini kwenye simu baada ya kujitambulisha kwa mtu huyo. Unajua unaongea na nani? Acha maswali ya kuchekesha hapa. Nimetumwa nikuletee ujumbe muhimu ambao utakusaidia. Unaonekana umeanza kuingiwa na baridi na sasa hivi utaganda na kupoteza maisha. Ujumbe wa leo unakutaka wewe umtafute kiongozi wako. Itisha kikao na wenzako, kaeni chini, kisha kila mmoja aingie mtaani kumtafuta huyo 880. Hili jambo ambalo unatakiwa kulifanya haraka sana kabla mambo hayajaanza kuwa magumu zaidi. Nisikilize mtoto. Wanaokutuma mimi nawaweza vizuri sana. Na wewe hapo ulipo naweza kukufikia sasa hivi na nikachukua huo unaojivunia. Ujumbe uliokuletea leo una sehemu ya pili. Kwenye maamuzi yako ya kuwatuma SOT kwenda mji mdogo wa Niamapo kutakuletea tabu sana miaka mingi mbele. Hii ndio vita ambayo utapigana sasa. George atakaporudi hataweza kukata kichwa kama atakavyokuwa amewakata wenzako. Ila atakachotaka ni wewe umtajie ni nani kiongozi wenu. Ndio maana nakushauri usipoteze muda kwenye mambo mengine. Wekeza nguvu kwenye kujua 880 ni nani na anafanya shughuli gani. Kwa sababu yeye ni muhusika wa mauaji ya rais. Vita yako wewe itakuwa ni dhidi ya mbweha. Kumbuka Sara Taido amekufa kwa ajili yako wewe. Kijana huyo aliendelea kuongea kauli za kumtetemesha Dr. Royce. Sauti iliyotoka upande wa pili ilionekana ni ya mtu wa kutoa taarifa tu. Kwani hata zungumzo yake haikuwa ya kusuasua. Watu ambao hakuwafahamu walikuwa wameanza kumpanda kichwani. Hivi sasa walikuwa wameanza kumtuma amtafute kiongozi wake. Aliona hizi ni dharau ambazo hawezi kabisa kuzivumilia. Alitoka kwenye hoteli hiyo na safari yake ilikuwa ni kwenda Ikulu kuonana na waziri mkuu. Upande mwingine wa simulizi. Mimi nimekulia kwenye jamii ambayo mwanaume ukikamatwa umepiga punyeto basi unakatwa mkono unaopiga punyeto. Kiongozi, umeanza kutuongopea sasa. Naambia ukweli, kwa jamii yetu sisi mwanaume kutokuwa na ume imara kulikuwa ni kuichafua jamii. Wazee wetu sisi walikuwa wanataka heshima ya mwanaume isishuke hata kidogo. Ndio maana wakaweka sheria kali sana. Je, wapo watu ambao waliwahi kukatwa viganja kutokana na sheria hiyo? Wapo, na picha zao zipo kwenye jengo maalum kwa ajili ya kuweza kuwatengeneza vijana wa kiume kuwa wanaume. Mtoto wa kiume ukianza tu kubale unaanza kupelekwa kwenye hilo jengo na kutazama picha za watu ambao walikuwa wamepewa adhabu kali sana kutokana na kufanya punyeto. Picha zinatisha sana. Mtu anakatwa kiganja alafu ananyosha mkono akiwa anatazama hivi ni baraa. Kwa nini walikuwa na sheria kali kama hiyo? Kwa sababu punyeto ilishaanza kuwa ni mtindo wa maisha kwenye jamii nyingi. Wanaume wengi wanaharibikiwa afya zao kwa sababu tu ya kitendo hicho. Watu walikuwa hawaoni kama ni hatari sana kwa afya zao. Walikuwa wanajije kama mtu anapiga nyeto. Mwanaume akipiga sana nyeto anakuwa na Mzee Waengo alikaa kimya kuendelea kuwasimulia vijana wake baada ya kusikia sauti ya mgurumo wa gari. Kila mmoja akachoma bastola lake na kujificha. Eneo alilokuwa amekaa alibaki mzee Waengo peke yake. Sauti ya viatu vikigonga sakafu wakati mtu huyo akiwa anakuja eneo hilo vilifanya mapigo ya moyo ya mzee Waengo kubadilika. Ni kama alikuwa amewahi kusikia sauti kama hiyo ila hakujua ni wapi. Kisu kidogo cha mkononi mwake alikitupa kwa nguvu kwenda upande ambao alikuwa anatokea mtu huyo. Mtu huyo aliyekuwa amekuja amevaa suti aligeuza shingo yake, kisu kikapitiliza kwa kasi. Mzee Waengo alimkaribisha mtu huyo kwa kutupa ngumi nyingi za kasi kubwa. Hakuna hata moja ambayo ilifika kwenye mwili wa mtu huyo. Ngumi zote ziliishia kwenye mikono ya mtu huyo, kisha alipigwa yeye pigo zito kifuani kwa mikono miwili. Lilimtupa kazama kwenye maboksi ambayo alikuwa amekusanywa. Haraka vijana wa mzee Waengo walimzunguka mtu huyo na kumweka chini ya ulinzi kwa hasira zao. Swali, je, mtu huyo ni nani na amefuata nini kwenye makazi ya watu hawa? Endelea kubaki na mimi katika sehemu ya 9 msikilizaji, kujua nini kiliendelea ndani ya dakika ya 98. Nani anahusika? Mzee Waengo na vijana wake waliishi kwenye eneo kubwa la sehemu ya chini, moja kati ya magorofa ambayo yalikuwa hapo katikati ya jiji. Hilo lilikuwa ni sehemu salama zaidi kwao na kwa silaha zao walizokuwa na miliki. Yalikuwa ni makazi yao rasmi, kwani walikuwa na vyumba eneo hilo, ila eneo la nje palikuwa pamehifadhiwa maboksi mengi. Magari ya kubeba maboksi yaliyokuwa yamekwisha kutumika yalikuwa yanafika eneo hilo mara kwa mara kuyabeba. Walipata mgeni usiku wa leo. Mgeni ambaye alionekanika kujua namna ya kuweza kutumia mikono yake kwa kasi kubwa sana. Mzee Waengo hakuweza kumaliza dakika moja akiwa amesimama, tayari alikuwa yuko chini anaugulia maumivu yake. Alinyanyuka chini baada ya kuona vijana wake wakiwa wamemzunguka mtu huyo. Alijishika kifuani huku akiuma meno yake. Mwacheni rafiki yangu mtu huyo, Mzee Waengo aliwaambia vijana wake huku akiwa anasogea sehemu ya kukaa. Vijana wakawa wamerejesha bastola zao mfukoni. Mgeni alikuwa amefika hapo alikuwa ni Tito, msaidizi wa karibu wa Dr. Royce. Alifika hapo usiku huo bila taarifa. Yeye na Mzee Waengo alikuwa anajuana walipokuwa hapo kwenye mafunzo ya huduma kabla Mzee Waengo kwenda jeshi la wananchi na Tito kwenda kwenye kitengo cha upelelezi. Bosi wangu simuelewi sana siku hizi. Amekuwa busy sana nje ya ofisi kuliko ndani ya ofisi. Tito aliongea huku akiwa anatoa simu yake na kutafuta kitu ndani ya simu yake. Majukumu aliyopewa ni makubwa sana kiasi kwamba anashindwa kuendana nayo. Majukumu sio makubwa sana kiasi hicho kwa sababu watendaji wakubwa wa kazi ni sisi. Aye, kazi yake nini labda? Ni kufanya tu maamuzi ya mwisho. Mtu mwenye kauli ya mwisho ni yeye. Unajua kaka, kuna wakati kwenye maisha yetu maisha yaende vile tunavyokuwa tunataka. Bahati mbaya sana kwetu tunatakiwa kuenda nayo hivyo hivyo. Naelewa hilo na atarudi tu ofisini, wala usiwe na wasiwasi. Itakuwa ni mambo tu kadhaa ambayo yamemweka kando. Atarudi na ataendelea kama kawaida. Baada ya miezi 6 nchi itaingia kwenye uchaguzi, nchi itapata rais mwingine. Mbona haijatangazwa hiyo? Watatangaza siku sio nyingi. Tulitenda kufanya kazi usiku na mchana. Kwa nini anafanya hivyo? Mbona waziri mkuu alikuwa anaongoza vizuri tu? Serikali ina siri kubwa sana. Waliopo serikalini ndio ambao wanajua kwa nini uchaguzi utafanyika ghafla namna hiyo. Mzee Waengo hivi sasa alikuwa anaelewa sasa kwa nini Dr. Royce alikuwa yuko busy kutengeneza kikosi chake. Kama kweli uchaguzi ungefanyika baada ya miezi 6, kulikuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuondolewa kwake kwenye kiti hicho. Sasa kama ataondolewa na kuwa nje, huku watu wakimtishia kuwa George atarudi wakati wote ule, ilikuwa ni lazima awe na watu wa kumlinda na kumpigania. Usiku Mzee Waengo na Tito walikunywa pombe kali mpaka walipopitiwa na usingizi. Walizungumza mambo mengi sana. Bangui Kar. Asubuhi kulikucha na wa kwanza kuamka kwenye chumba walichokuwa wamelala alikuwa ni Kiota. Aliwatizama wenzake ambao walikuwa bado hapo usingizini. Nje kijua kilikuwa kimetoka, japo kilikuwa bado kijaanza kuleta fukuto ndani ya chumba hicho kidogo. Kiota alitoka nje na kutazama huku na huku kuona kama alikuwa anaweza kumuona mganga, lakini hakumuona. Akarudi ndani ya chumba hicho, alishangaa kuona muda huo mfupi tayari Pogo alikuwa ameshaamka. Wakati akiwa anasalimiana na Sango, aliinuka alipokuwa amelala kwenye mkeka. Cha kwanza kufanya kabla hata hajafumbua macho yake ilikuwa ni kuupeleka mkono kwenye mgongo wake. Wenzake walikuwa wamekaa kimya wakati Sango akiwa anapitisha mkono kwenye jeraha lake la mgongoni. Hii ni alama ya maisha kabisa. Ila sijuti kuipata kwa sababu nimeipata kwa kuwasaidia watu kuepuka kifo. Kama kutakuwa na nafasi nyingine ya kuweza kupata alama kubwa kama hizi kwa ajili tu ya kusaidia maisha ya watu, basi nipo tayari kuzipata nyingi tu zaidi. Sango aliongea kwa tabasamu. Dawa aliyokuwa amemwekea mganga kwenye kidonda chake ilikuwa imemsaidia kupunguza maumivu makali sana ambayo alikuwa anahisi usiku uliopita. Wenzake walitabasamu kumwona mtu huyo akizungumza maneno kama hayo. Sango alikuwa amebadilika kabisa yani. Alitoka kwa mtu alikuwa ni kupiga kofi mpaka kuwa mtu alikuwa anatabasamu baada ya kukatwa na panga kwa jeraha kubwa ambalo lingeweza kugharimu hata maisha yake. Bahati mbaya sana nchi yetu haiwezi kuishiwa matukio kama haya kwa sababu imekuwa hivi toka kuundwa kwake. Kiota alimwambia Sango ambaye alikuwa anatikisa kichwa chake kukataa kauli hiyo. Kama mimi nimeweza kuwa hivi basi hata nchi yenu pia. Ipo siku kila raia atakabisa silaha na maisha yatabadilika sana. Unapoambiwa kesho ni fumbo, ni fumbo kweli ambalo hakuna binadamu anaweza kulifumbua. Kama miaka 7 iliyopita mtu angeniambia kwamba kuna muda utafika kwenye maisha yangu nitakuwa niko hivi nilivyo sasa hivi, ningempinga vibaya sana. Nisingeweza kuamini hata angeniambia ni mjumbe kutoka wapi. Miaka 7 iliyopita sikuwahi kuwaza kama kuna muda utafika kwenye maisha yangu sitafanya mapenzi kwa miaka 6 na nitaendelea kuwa hai. Nani angeniambia kwamba sitashika hela miaka 6 na nipo hai? Na nani angeniambia kwamba nitakuwa na ujasiri wa kuweza kugawanya mwili wa binadamu kwenye vipande bila kuwa na uoga? Nakumbuka rafiki yangu mmoja alikuwa amepata ajali ya gari tu akavunjika vibaya mkono wake. Mkono wake ulichanika chanika nyama hovyo hovyo. Sasa alinitumia picha nione namna jinsi alivyokuwa baada ya kupata ajali. Nilipoziona hizo picha niliogopa sana. Nakumbuka nilikuwa kila nikifumba macho naona mkono wake. Lakini leo hii naweza kumkata mtu kiungo kimoja kimoja mpaka anakata roho. Kesho hii. Sango aliweka kituo kwenye maelezo yake na kuwapa matumaini watu hao kwamba ipo siku nchi yao itakuwa tena kwenye mstari ulionyooka, japo haijawahi kuwa hivyo toka nchi ilipokuwa imeundwa. Wakiwa kwenye mazungumzo hayo, mganga alikuwa ameingia bila hodi ndani ya chumba hicho na kuwafanya kuwa kimya kwa dakika moja. Kutoka kwenye mkoba wake wa ngozi alikuwa ameweza kutoa chupa mbili za dawa ambazo aliziweka chini na kuwaonesha ishara ya kuwa kila mmoja atachukua moja moja. Alitoka kwenye kibanda hicho bila kusema neno. Pogo alimfuata nyuma na kumuuliza ni kiasi gani anatakiwa kulipa. Mganga alikataa kulipwa kwa sababu alikuwa ametambua majeraha hayo alikuwa ameyapata wapi watu hao. Mtunze sana huyu kijana. Ni mtu ambaye kwa kando yake kuna kupa bahati nyingi sana. Watu kama hao hawapo wengi sana kwenye uso wa dunia. Kaa karibu yake zaidi, mambo mengi yatanyoka zaidi na zaidi. Mganga alimwambia Pogo ambaye aliinamisha kichwa chini kufikiria kauli hiyo. Alipoinua macho yake, mganga alikuwa ameshaondoka mbele yake. Akarudi kwenye chumba alichokuwa amewacha wenzake na kuwapa taarifa hawakuwa na walichokuwa wamebakiza. Walichukua mitandio na kujitanda kichwani kuficha sura zao, kisha wakawa wametoka ndani ya chumba hicho. Wakazunguka nyuma na kutoka nje kupitia mlango wa nyuma wa eneo kubwa la mganga huyo maarufu zaidi kwenye eneo la Iwado. Watu waliwatizama na kuwashangaa namna jinsi walivyokuwa wamejitanda kama Waarabu. Wao walinyosha njia mpaka nyumbani, sio na mabinti wengine waliokuwa wamefika nyumbani hapo walikuwa wameshapanga vitu upya. Kufika nyumbani kwa watu hao kulifanya kusikika kwa vigelegele nyumbani hapo. Walishachinjwa mbuzi 6 na walikuwa wamesogea kupata kifungua kinywa. Sio mara zote alikuwa anamtizama tu Sango. Sango alijitahidi kuepesha macho kwa binti huyo kwa sababu kaka mtu alikuwa anamtizama pia. Baada ya chakula hicho kulika, ilifuata ibada ya kuwaombea watu wanne waliokuwa wamefariki nyumba hiyo ilipovamiwa na kundi la wahuni wa Gaga. Kuondoka kwa Mzee Lengo lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa familia ambayo ilikuwa ni msaada mkubwa sana kwa watu wa eneo hilo. Mzee Lengo alitangulia mbele za haki kwa sababu ya tamaa za watoto wadogo ambao walikuwa wanatamani kupata vile ambavyo vipo nje ya uwezo wao. Baada ya ibada hiyo, watu wengi walipumzika ndani ya vyumba vyao isipokuwa Sango na Siwa ambao walikuwa wamekaa nyuma kabisa ya nyumba hiyo ulipokuwa mti mkubwa wa mwembe. Siwa ambaye alitamani sana kusikia sauti ya Sango akizungumza, alipata nafasi ya kuongea na mwanamume huyo ambaye alikuwa anajua namna ya kuweza kuyakamata macho ya mwanamke. Siwa alimuomba Sango amsimulie ni kwa njia gani alikuwa ameweza kufika nchini kwao. Sango alimsimulia kwa ufupi sana namna ambavyo binadamu wenye roho mbaya walivyomfikisha kwenye maisha hayo anayoishi hivi sasa. Siwa alisikitika sana na kujikuta akiwa anamuonea huruma sana mwanamume huyo. Sijawahi kumuona mwanaume aliye kwenye maumivu kama hayo na bado akawa anatabasamu. Kwa nini nafanya hivyo na wakati hayo uliyoyapitia yanatosha kabisa kufanya unakuwa unalia kila siku?
Siwa alimuuliza Sango ambaye alishia kutabasamu alipokuwa amesikia swali hilo. Napenda sana kuitumia hii kauli. Mwanadamu yote ambaye anaweza kufanya mambo haya nitakayokutajia anatakiwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kama anaweza kusimama kwa miguu yake, kupumua vizuri kwa pua zake, kula kwa kinywa na mikono yake mwenyewe, kusikia kwa masikio yake, kuona kwa macho yake, na mwisho ni kwa yeyote aliye hai, basi anatakiwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mambo hayo waga hatufanyi kwa uwezo wetu, ila ni kwa neema tu za Mwenyezi Mungu. Hivyo ukiweza tu kuamka na kugundua kwamba umeamka salama, shukuru yeye aliyekupa hiyo neema. Hata macho ya kawaida tu inaonekana ni mwanaume mzuri sana. Binadamu ndio ambao wameamua kukuleta kwenye hii njia inayotisha sana. Kwenye dunia yote hii vitu vyenye thamani kubwa waga vinapitia maumivu makali fulani hivi ili kuweza kufikia mahali. Hata mwanamke waga anapitia maumivu makali anapokuwa anafanya mapenzi kwa mara ya kwanza, na ndo maana Sango kuendelea kuzungumza baada ya kuona Siwa ametazama chini kwa aibu. Alijikoza mara kadhaa kisha akanyanyuka walipokuwa amekaa. Siwa alinyanyuka haraka sana kumshika mkono taratibu akamkumbatia kwa hisia kali sana. Inaweza kuwa ngumu sana hivi sasa, ila kama kutakuwa na siku nzuri kwenye maisha yako huko mbeleni na mimi nitakuwa bado nipo hai, basi naomba unikumbuke bila kujali kwamba itachukua muda gani, ila itakuwa kwa wakati gani, naomba tu sana unikumbuke. Hili ni ombi pekee ambalo naweza kukuomba, huku nikiwa na maombi mengi ambayo nitakuombea tu ukafanikiwa zaidi na zaidi. Siwa alizungumza maneno hayo akiwa amemkumbatia Sango. Sango hakushangazwa na kitu hicho. Rafiki yake ashamwambia namna ambavyo dada huyo alikuwa anampenda sana. Siwa alijitoa kwenye kifua cha Sango na kukimbia. Na alivyokuwa amejaliwa umbo nambari 8 na mzigo wa kutosha ilifanya Sango kubaki kana tikisa kichwa tu. Pogo alikuwa amesimama kwa mbali akiwatizama watu hao wawili. Usoni mwake alikuwa amejaa na tabasamu. Pogo anaweza kuwa ndiye kaka wa kwanza duniani ambaye anafurahia kuona dadake akiwa amekumbatiwa na rafiki yake. Inaumaga eti eh? Sijui msikilizaji wewe hapo eti labda kafuna kama ni kaka. Hebu dondosha comment yako hapo chini. Una dada yako hivi, afu mshikaji wako anakuwa amemkumbatia. Unaweza kujisikiaje kwa mfano? Hebu fikiria mshikaji wako mbona umfahamu wewe kwamba sasa mshikaji wangu huyu amkumbatie dadangu fulani afu ukawa una enjoy. Ipo hiyo. Sawa, twende upande mwingine msikilizaji, ni hawa ni kwa Insiders. Mzabanga alitamka kwa sauti nzito, Insiders, akiwa amekaa juu ya kitanda cha hospitali. Neno hilo lilikuwa limeandikwa kwa herufi kubwa ukutani. Baada ya kulisoma neno hilo ukutani, sasa alikuwa ameweza kuliona kwenye maeneo mengi mno, kwenye vitanda walivyokuwa wamelala wenzake watatu, kwenye makabati ambayo yalikuwa yuko ndani ya chumba hicho, na hata vifaa vidogo vidogo. Mzabanga alishusha pumzi ndefu baada ya kugundua alikuwa amezindukia kwenye chumba hicho. Insiders aliwafahamu kwa muda mrefu kwa sababu ndio watu ambao walikuwa wakimtuma kufanya kazi. Japo hakuwahi kumuona mtu yoyote yule kutoka kwenye umoja huo, ila aliamini watu hao ni wema. Akiwa amekaa hapo anakumbuka namna gari lilivyokuwa imesimama, kisha akawa amepoteza fahamu kwa kuvutishwa hewa fulani. Karu aliamka kwenye kitanda chake, alishangaa sana kuwa hapo. Tuko wapi hapa? Karu aliuliza akionekanika kuwa na wasiwasi mkubwa sana juu ya mahali alipokuwepo. Hapa ni mji wa Venice nchini Italia. Nimeamka hapa sasa hivi. Fahamu zangu zilipokuwa zimenikaa sawa ndipo nilipogundua kwamba tuko hapa. Umejuaje kama tuko Venice nchini Italia? Umetoka nje kuthibitisha? Amini mzaliwa akiwa na uwezo huo, popote nitakapokuwa nimeamka, cha kwanza kinachokuja kichwani mwangu ni taarifa kwamba nipo upande gani wa dunia. Ah, sio kweli. Hakuna binadamu namna hiyo. Nipo mimi hapa, nimeumbwa nikiwa na maajabu hayo yani. Ndio maana nikaitwa Mzabanga, kwa sababu ukiwa na mimi huwezi kabisa kupotea popote pale utakapokwenda. Utakapoenda na mimi. Wala hauhitaji kuwa na ramani wala kuulizia kwa mtu. Mimi ramani ya dunia hii hapa. Huwa inazunguka kichwani kwangu hapa. Ni kama nimezaliwa nikiwa na dira kichwani kwangu. Najua uwe Mzabanga alimwambia Karu jambo la ajabu ambalo lilikuwa limemshangaza sana, lakini hakumalizia kuongea mlango wa chumba hicho kafunguliwa. Macho ya wawili hao yalienda kwenye mlango wa chumba hicho kuona ni nani alikuwa anaingia muda huo. Eti nani amewaleta mpaka huku watu hawa? Alafu eti Mzabanga anaongea kweli? Eti yake lala kiamka tu. Hatukimpeleka wapi huko Urusi ndani ndani atakutajia mpaka kijia macho mko. Hata kama hajatoka nje, hata kama umemfunga macho. Hivi ni kweli? Jamani, naweza kama muongo sana. Lakini majibu utayapata katika sehemu inayofuata msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa katika msimu wa pili wa Simulizi dakika ya 98. Nani anahusika? Mimi director weni Ndio anahusika kusimulia, alafu aliyehusika kwenye utunzi ni Dr. Jaji Daktari Siara, lakini aliyehusika na mauaji ya rais 880 bado hatujamjua. Twende pamoja mpaka tumjue ni nani huyu mtu. Tutamjua. Mimi nina mashaka yawezekana kana rais mwenyewe alikuwa amesema ameuliwa. Na kama ni hivyo tamchapa makofi mimi mwenyewe. Tukutane katika sehemu inayofuata kwa sehemu ya 10 kumalizia msimu wa pili wa simulizi tamu dakika ya 98. Tukutane huko.